We mzee, hebu nikuulize, kulingana na wewe, ile mtihani enye amri jeshi atafanya 2027, hiyo election yani, wewe unaona kama atapita? Juu sikia mazee, amini usiamini, kulingana na yeye anasema that mi bora nifanye kazi na so far so good penye yako. Ukimuuliza yeye atakwambia that 2027 hakuna mahali penye anaenda. Sasa leo unajua amekuwa kwa hivyo pande za Nyandarua, mahali penye akina Kimani Ichung'wah na huyo women rep wa huko Faith wameona siku mrefu. Sijui mbona watu wa Nyandarua hawana faith na huyo mama. Ukiachana kwa kapati. Sasa huyu akiwa huko hivyo hiyo mtaa amri jeshi, usikii sasa amefanya vitu kadhaa zenye alifanya akiwa Meru. Kitu ya kwanza, kuna hii hospitali inaitwa JM Hospital. Hii amesema aachiwe yeye kwa sababu hiyo budget ya kutengeneza hiyo hospitali ni pesa mingi. Yeye amesema aachiwe. Ile pesa nyingi tengeneza hiyo hospitali now that iko 50% completed, ifanye kazi ingine, but hiyo JM Hospital ataichukua ikuje ikue kama nini, kama KNH. Pamoja tu vile alichukua ile huko hivyo jana, ile Meru Teaching and Referral Hospital pia itakuwa kama KNH. Na bado pia akiwa huko hivyo pande za Nyandarua ameongelea mambo ya stadium, akasema that ni aje kuna vile lazima atachangamkia hiyo mbogi huko hivyo Nyandarua wakuwe na stadium. Lakini sasa hata story yangu haiko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati kumbe Nyandarua bana kunafaa kukuwe na university. Nyandarua University. So hiyo itakuwa University of Nyandarua. Hiyo pia ni the UON. Nijaribu kuona watu UON hapa mkianza. Oh. Hebu tuendelee. Sasa unasikia ati banga penye nakujia kwa history ni ati hiyo kampo by September mafresha wakiingia kampo pia Nyandarua University inafaa ingiliwe ati because kulingana vile nimesikiza amri jeshi ya Kibonga anasema that already kuna a gazette notice yenye ilishachapishwa na bado yeye pia alisha sign makaratasi zote za kusema aje hii place yeni tengenezwe. Lakini sasa hebu achana hiyo story ya university, ukuje kwa history ya soko. Huko hivyo Nyandarua, amri jeshi ameambia hiyo mbogi that anafaa awatengenezee soko 8 na bado saa zingine mbili zinafanywa procurement. Kwa hivyo in addition zote zinafaa zikuwe ngapi? 10. Unanipata? Na mpaka saa Kibonga alikuwa place fulani, sijashika jina hiyo place alikuwa, but ni Nyandarua. Akatoka hapo ndio saa akaenda engineer kwenda akasema that anaenda kulaunch soko zingine, na bado hizo zote amewaambia before hii mwaka iishe. Aya, watu wa Nyandarua, mimi niko na swali. Mkitengenezewa hizo stadiums zenye anasema akuje awatengenezee university, hiyo ni kampo, na bado awatengenezee hizi soko 10 zenye anasema, nyinyi mtamrudisha ama bado ni aingie ingie? Lakini nyinyi wale mnaweza heckle mtu. Hiyo ni Kimani Ichung'wah bana, ndio muonyesha siku mrefu. Na bado sasa tunajua huko hivyo pande za Nyandarua ni place kuna kwanga fiti na mambo za agriculture. Amekuwa pia anawaambia vile. Sasa nyinyi wakazi wa Nyandarua, hebu niwaulize, mlikuwa mnanunua fertilizer 5,000 6,000, lakini sasa chini ya uongozi wangu hizi fertilizer mnanunua 2500, pesa kidogo yenye kila mtu anaweza fanya, ndio mwende mkajikuza na mwende mkaendelee. But swali yangu ilikuwa hapo pa mjengewe campus, mjengewe hizi soko 8, mjengewe stadium. Bado mtabodi hiyo gari ama ni namna gani? Juu so far mimi ukiniuliza, amri jeshi amezoza sana huko pande ya Mlima Kenya, na hivyo ndio inafaa kiwa amri jeshi ama namna gani? Naona watu wa Embu wanasema wanamgoja sana, na si atakuja tu na hakuna kitu ita happen, ama mtadua aje Embu?